Anaanza la kwanza, anasema falfardhu, nguzo, la yanubu anhu sujudu sahwi. Ukiwa umesahau nguzo, sijidati sahwi haiwezi kuwa niaba ya nguzo uliyoisahau. Yaani wewe umesahau nguzo, mwisho wa swala ukajua mimi nimesahau nguzo, alafu ukasema tu masali nimesahau nguzo, mimi nasujudu tu sijati sahwi, ili nguzo siileti tena. Shekhe anasema hiyo haiwezekani, kwenye nguzo hiyo haiwezekani. Kwa hiyo anasema la yanubu, haitochukua nafasi ya niaba eh? Falfardhu la yanubu anhu sujudu sahwi. Ukiwa umeacha nguzo, sijati sahwi haisimami pahala pa nguzo. Sawa, itakulazimu uilete ile nguzo na mwisho utalazimika kuleta sijati sahwi. Sisi tunaelewana? Nguzo ukiiacha utailazimika kuirudia ile nguzo, na kama hukuirudia ile nguzo, hiyo rakaa ambayo wewe ulikuwa umeisahau hiyo nguzo utaiua, hautoihesabu. Mfano, wewe umeleta nia Allahu akbar, umepiga takbiratul ihram, sawa. Hapa kwenye kusimama, we badala ya kusoma suratul Fatiha, si ndio nguzo eh? Wewe ukasoma ukajikuta wewe umesoma alam nashrah, ukarukuu. Sisi tumeelewana? Ulivyoitadili ukasema mimi simesoma alam nashraha, mimi sikusoma suratul Fatiha, nimesoma alam nashraha. Sasa kule kurukuu na kuitadili umekufa, unarudia kusimama pale pale, unaanza nini? Unaisoma suratul Fatiha, afu utarukuu tena. Ile kurukuu kwako kwa mwanzo na kuitadili kumekufa. Kwa hiyo itabidi uirudie ile nguzo, alafu urudie na vitendo vyote vilivyo chini ya ile vinavyofuatia ile nguzo. Uwezi sasa ukasema mimi sikusoma suratul Fatiha na wewe umeitadili, ukarudi hapa ukasoma suratul Fatiha. Ulivyosoma suratul Fatiha ukasema kwani mwanzo mimi si nilirukuu na kuitadili, ngoja nikasujudu moja kwa moja. Haiwezekani, lazima urudie tena kurukuu na uitadili tena, alafu ndio uende ukafanye nini, ukasujudu. Naeleweka au nazungumza peke yangu? Naeleweka eh? Kwa hiyo ukiacha nguzo huwezi kusema madhali nishaiacha basi ishanipita, mimi nitasujudu tusisahau kule mwisho. Ile nguzo utairudia, na pale ulipoiachia ile nguzo, pale ulipoirudia, vile vyote ulivyovifanya wakati umesahau ile nguzo, vile vyote havihesabiki. Sawa, ukiirudia ile nguzo utafata taratibu inayofuata baada ya hiyo nguzo. Haya, hiyo sura ya kwanza. Sura ya pili, umeacha nguzo kwenye rakaa ya kwanza, umeacha hiyo suratul Fatiha tuseme, sawa. Umeenda mpaka umesujudu, umesujudu mara mbili, umemaliza, umenyanyuka kwenye rakaa ya pili, sawa. Unasoma pale alhamdulillah rakaa ya pili. Mi rakaa ya kwanza kweli nilisoma alhamdulillah? Sikusoma alhamdulillah rakaa ya kwanza. Baba, hii ndio ya kwanza, ile imeenda na maji.
Sisi tumeelewana? Hii unayosoma kwa sababu umeshafika kwenye raka ya pili kwenye nguzo ulioisahau. Sisi tumeelewana? Umeshafika kwenye raka ya pili kwenye kitendo kile ulichokisahau. Kwa hiyo ile ya kwanza imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo hii uliosimama kiuhalisia ambayo ndio ya pili inakuwa ya kwanza. Lakini kama umesahau nguzo ya kusujudu, umesujudu mara moja, ulivyonyanyuka umenyanyuka mzima, unakwenda kwenye rakaa nyingine, umefika kule juu ukasema ah, mimi nimesujudu mara mbili kweli au mara moja? Ikaja yakini kwamba umesujudu mara moja, utarudi kuja kusujudu, kwa sababu ile rakaa ya pili uliosimama haujazunguka kuja mpaka pale kwenye sijida. Ikiwa utazunguka kusoma suratul Fatiha hujakumbuka tu, ukarukuu hujakumbuka tu, ukaenda mpaka ukasujudu ndio ukakumbuka, ya kwanza nayo imefanya nini? Imekufa. Madhali umefika kwenye ile nguzo ambayo wewe ulioisahau, ile yote uliyofanya mwanzo imefanya nini? Imeondoka, imeondoka na maji, imekufa. Kwa hiyo ndio shekhe anasema falfardhu, faradhi, la yanubu anhu sujudu sahwi, kuwa macho kwamba ukiwa umesahau nguzo, sijidati sahwi haiwezi kuwa niaba ya hiyo nguzo uliyosahau, lazima nguzo uirudie. Nafikiri tunaelewana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaswalisha watu kati ya dhuhuri au alasiri, akawaswalisha rakaa mbili, akatoa salamu, akatoka nje. Kulikuwa na gogo la mtende kama la mnazi hapa kwetu, kakaa pale, watu wakatoka msikitini, akamuuliza Mtume, swala imepunguzwa au umesahau? Katoka mtu mmoja sahaba anaitwa Dhul-Yadayn. Mtume akamwambia haijapunguzwa wala mimi sijasahau. Yule bwana akamwambia kama haijapunguzwa basi umesahau. Masahaba wengine wametoka nje. Mtume akawauliza, akama yakulu Dhul-Yadaini, anavyosema Dhul-Yadaini ni kweli mimi nimeswali rakaa mbili? Wakamwambia ndiyo. Sawa. Mtume kanyanyuka pale, kaenda kumalizia rakaa, hawakukimu tena. Sasa misikiti yetu hii watu wao wanagawanyika huko, mwingine anakimu tena, wengine wanaswali tena peke yao, wengine basi inakuwa vurugu msikitini, kwa sababu watu hawataki kukaa darasani kusoma. Sasa Mtume kisha toa salamu na kazungumza na watu, si unanielewa? Katoa salamu na kazungumza na watu nje, lakini haya yote madhali muda ni mchache, hayabatilishi ile swala. Sawa? Wewe umeswali, hata kama unaswali sunna nyumbani, umeswali mkeo anakuona wewe, bana, mbona naona kama sunna yenyewe umeswali rakaa moja tu na wewe umeshatoa salamu eh? Ah, sasa unaona umeswali rakaa moja tu. Sasa sio ulianzishe tena, malizia ile iliyobaki. Madhali muda ni mfupi, hujatoka hujaenda wapi, hujaanza kukata mitao. Ukienda mpaka unakata mitao huko watu wakakuona kule, ukija hapa utaanza swala upya. Lakini katuswalisha imamu hapa kakosea, sisi bado tunavutana vutana, yeye kachukua viatu anatoka nje, Mtu akamwambia bana, umesahau kule, akamrudisha humu ndani. Tunasimama tu tunaunganishia ile tuliyosahau, kisha Mtume akasujudi sijati sahwi. Kwa hiyo falfardhu la yanubu anhu sujudu sahwi, mtu akisahau nguzo sijati sahwi haiwi niaba ya hiyo nguzo, lazima hiyo nguzo uilete. Kama hukuileta hiyo nguzo, hiyo rakaa iue, usihesabu tena hiyo rakaa ambayo ndani yake umesahau nguzo. Sawa? Shekhe anasema bal in dhakarahu wazamanu qaribun ata bihi, ikiwa ataikumbuka hiyo nguzo aliyoisahau na muda ni mfupi, italazimu ailete hiyo nguzo aliyoisahau, kama nilivyozungumza katika sura zote tatu tulizotolea mfano. Sawa? Wabana alaihi, sawa, swala yake itaanzia hapo aliporudia nguzo aliyoisahau. Bana alaihi, swala itaanza hapo. Yote aliyoyafanya baada ya kuwa amesahau hayahesabiki. Wabana alaihi, swala yake ataijengea hapo alipokumbuka akaileta hiyo nguzo aliyosahau, hapo ndio itakapokuwa ameijengea swala yake. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amesahau kurukuu mathalan, kasoma surati al-Fatiha lakini kasahau kurukuu, akaenda moja kwa moja akasujudu, sawa? Kaacha nini hapa? Kaacha kurukuu na kaacha itidali. Nguzo ngapi kaziacha? Mbili. Yuko kule kwenye kusujudu kule ndo anakumbuka mimi sijarukuu, itamlazimu arudi asimame pale pale alipokuwa amesoma surati al-Fatiha, arudi anyooke mpaka pale. Surati al-Fatiha sikaisoma, hatoirudia tena, lakini itabidi aende kurukuu. Akirukuu ataitadili, akiitadili, si alisha sujudu mara moja, hawezi kusema mimi sasa kwa sababu nisha sujudu mara moja nitasujudu moja nyingine ya kumalizia. Ile ulioenda kimakosa ile haihesabiki. Ndio shekhe anasema bana alaihi, pale ulipoanza kusahau pale ukarudia pale, swala yako itaanzia pale pale kuendelea, itaanzia hapa uliposahau kuendelea. Ama kama ulikuwa umeshaanza mengine huko nyuma, yale unayahesabu yale yanahesabika. So ulisoma sura al-Fatiha kule, ile inahesabika, lakini hapa sasa utaanza tena kurukuu, utaitadili na utaenda utasijidi mara mbili pamoja kusujudu, ushasujudu mwanzo, kwa sababu swala tena unaijengea pale uliposahau, utaendelea na vitendo vinavyofuata. Sawa. Baada ya hapo shekhe anasema wasajada lisahawi. Sasa baada ya hapo utasujudu kwa ajili ya kusahau, lakini ushaileta ile nguzo. Mwisho wa swala utasujudu kwa ajili ya kusahau.